Chini ya masaa 24, mambo ambayo ni ya kuhuzunika yameweza kufanyika hapa nchini Kenya ambayo yanamhusu Size 8, familia yake pamoja na Dj Mo, lakini pia Auntie Jemima ambaye ni comedian. Unafahamu Dj Mo na Size 8 walitoa hizo taarifa hapo jana, and of course hizo video nimesha kuwekea hapa na kukuonyesha kiasi gani walikuwa wakizungumza na maumivu mengi kwa kumpoteza mtoto wao. Hii ni baada ya Size 8 kupata emergency na kukimbizwa hospitalini immediately, na basi mtoto akawa amefariki pale wakati ambapo madaktari walikuwa wanamshughulikia, lakini kwa bahati nzuri na Mungu akasaidia, basi Size 8 akabaki yuko salama, na kulingana na ujumbe ambao waliutoa yeye pamoja na Dj Mo walitangaza kwamba ilikuwa ni ngumu sana, madaktari walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mtoto na Size 8 wanabakia wakiwa salama, lakini bahati mbaya basi mtoto akawa amefariki dunia. Baada ya Size 8 na Dj Mo kutoa hizo taarifa, Auntie Jemima pia akaja tena na kushare ujumbe fulani katika official Instagram yake, ujumbe ambao ulikuwa ni wa kuhuzunisha. Hii ni baada yake kumpoteza mtoto wake wa kike ambaye pia unafahamu alikuwa amzae hivi karibuni. Alishare picha katika official Instagram yake na kuambatanisha na caption ambayo inasema, "On 29th September 2021, my girl arrived at 34 weeks. Sleeping, I held her in my arms and said goodbye. I'm broken, oh so broken, that there was nothing I could do to bring her back. I therefore will be taking a sabbatical to mourn my daughter, my Nduta," alikuwa anaitwa Nduta, "the best way I know how and for as long as it takes. Thank you for the love and support. Auntie will be back." Huo ndio ujumbe ambao Jemima aliushare hapo jana katika official Instagram yake. I say ni mambo magumu sana ambayo ni ya kuhuzunisha wakati ambapo wenzetu wanawapoteza watoto wao, lakini uwaga tunasema yote ni mipango ya Mungu, na basi Mungu ana mipango miema. Juu hata yakifanyika bado Mungu yupo na anazidi kuwasaidia, au sio mtazamaji? Tuzidi kuwaombea Size 8, familia yake na Dj Mo kwa kumpoteza mtoto wao, lakini pia tuzidi kumwombea Auntie Jemima ambaye pia amepata msiba wa kumpoteza mtoto wake ambaye unafahamu alifariki tarehe 29 kulingana na ujumbe wake. Maoni yako ni yapi mtazamaji? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.